Yeah.
Lakini Ronald ananisubuaga sana. Na imagine hakuwa hivyo.
Okay.
Huyu mtoto hakuwa hivyo.
Ronald ndiye first born, si ndio?
Ndiye first born.
Anakusumbua aje na ni yeye anafaa kuwa anakuangalia kama mama?
Wanavaa machini. Naona hizi meno hizi ameweka, nikamuuliza, "Sasa unaweka meno ni kusoma utasoma hata utafikiria mambo ya raha za hii dunia."
Maybe hizo meno anaweka juu.
Eh?
Unajua au ni maybe ni akarusha mkono.
Na mshenea wanawake na akatoka huku nje kama amepayuka huko nje ya plot kwetu. Mshenea mkoro amepewa mshene. Sasa hata namuogopa asinigonge.
Na kukugonga na let's hope atafika point ya kugonga, but
Hmm? Anaona amechange mpaka huku kabisa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Mama Ronald,
Eh?
finally.
Finally Suzy. Aki nimekutafuta kwa na penye huwa una follow huku kwa nini? Kwa mitandao. Nimekutafuta. Nimekutafuta. Ni nini simu ilifanya?
Simu iko sawa lakini simu ndio huwa na record. Si unaona ndio hii niko hapa. Sasa unaona iko flight mode.
Hii nimesumbuka.
So ukinipigia simu inakuanga difficult kuni reach, but ukinitumia ujumbe unanipata.
Eh. Ah. Oh, Mungu ni mwema, nimekupata.
Finally.
Aki finally kuna kitu nilikuwa nataka unisaidie. Mi kama mzazi niko na stress. Niko na stress mingi sana.
Sai nani hana stress hii Kenya?
Zangu ni mingi my friend. Zangu ni mingi, zangu ni mingi.
Stress gani hizo?
Hata sijui niseme nini, lakini Mungu ni mwema, niko uhai.
Ni mwema, na kama nimefika hapa wewe jua tu Mungu ni mwema. Na siku Mungu akiandalia tu aseme ni siku, si tunapatana. Si ndio?
Aki.
So Mama Ronald, niliona ujumbe wako, uliniambia Suzy, if you can create time, I want to talk with you. Juu kuna kitu imekuwa ikikusumbua for so long.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Na nikakaa chini, me and my director tukaona, since you are our biggest fan. Unajua kupata mam anakufollow. Aku yako wapi? Inabidi tumeenda mpaka huko.
Aki na umefanya mzuri sana. Finally nimekupata, ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa mimi kwa majina yangu naitwa Cecilia, huku ndio nyumbani na Ufiru at home.
Thank you.
Si mimi nakaa hapa. Mimi ni mama ya watoto wawili. Niko na my son na nampenda sana. Anaitwa Ronald.
Ronald.
Niko na my daughter anaitwa Sharin.
Charlene.
Sharin.
Okay.
Sharin sasa hii mwaka ndio kanafanya form 4.
Wow.
Hata sasa ako kwa mitihani.
Okay. And we wish her all the best.
And thank you, thank you, thank you, thank you. Sasa hawa watoto hatukaagi na baba yao.
Kwa nini?
Ni ile tu, okay, tulikosana watoto wakiwa wadogo. Tunajua mambo ya boma. Hata kama hauna mzee, ngojea.
Najua. Mi sina. Mi sina.
Lakini okay, hata mimi nilikuwa naomba Mungu nipatie bwana, lakini kuna mahali inafika mnakosa unaona?
Hapo sasa hata mi nilikuwa hapo nikasema kama hii ndio ndoa, wachana tu nayo.
Na si tumevumilia. Tumevumilia miaka mingi, lakini mwisho unaona, ai, wacha kwanza ujikalishe.
Kweli.
Lakini watoto wanajua baba yao,
Wow.
wanajua kwao. Sasa hao watoto wangu nimesumbuka na wao sana. Sharini ako sawa, ni mtoto mrefu sana na mtoto naonaga ako na future.
Yeah.
Lakini Ronald ananisubuaga sana. Na imagine hakuwa hivyo.
Okay.
Huyu mtoto hakuwa hivyo.
Ronald ndiye first born, si ndio?
Ndiye first born.
Anakusumbua aje na ni yeye anafaa kuwa anakuangalia kama mama?
Ronald nimemsomesha na ile uchungu, ile yani ile tu najinyima tu. Huyu mtoto wangu amefanya mpaka university.
Amesema mpaka university.
Alifanya form 4 vizuri, akapita vizuri.
Wow.
Akaingia campus. Alikuwa anasomea doctorate.
Wow.
Unaona? Na ni mimi. Ni mimi.
Babake yako anamsupport juu nimesikia ukisema babake wanamjua.
Huyo alipata familia ingine na akakaa na hao akasahau na sisi. Sasa nitarudisha watoto tubo.
Huwezi rudisha.
Nitawaua.
Wakifika hapa unakazana tu.
Nitawaua. Na wale hata naambiaga Mungu asante alimpatia wawili. Sasa
So ni wewe ulilipa campus na pesa yako?
mama, mimi nimeng'ang'ana mpaka kiatu yenyewe ukiniangalia nikitembea kwa barabara. Kujinyima ile kujinyima tu kwa mzazi. Huyu mtoto asome.
Wow.
Unajua nimesikia ndiye first born.
Wangu.
First born, yeah.
Na first born ujue kama utamsomesha hata wengine, hata kama uko na 10 wanakujaga wote wame. So lazima kwanza uangalie sana first born.
Yeah.
Sasa huyu mtoto wangu sijui kama akiwa university, sijui ni mambo gani aliingililia. Juu siku hizi amechange.
Amechange as in nini amekuwa akifanya yenye unafika to a point unasema amechange? Na nimesikia ni mtu amesoma.
Kuna amesoma.
Unajua kwenda university ni huyo mtu, that's a brilliant person.
Amesoma na ni mwerevu sana. Lakini ai, tumambo hivi, tumambo kuya, tumambo. Yani okay, anaweza kuja nimemkombolea nyumba na hapa hivi. Unajua sasa ni mwanaume mzima.
Amemaliza university ama bado anasoma?
Saidi wako mwaka wa mwisho sasa.
Oh, ndo anaenda kumalizia.
Anaenda kumalizia.
Na akimalizia tuite graduation.
Karibu mtakuwa karibu sana, nitawaita.
You should invite us.
Aki nitawaita. Nitatengeneza kapati.
Tutakuja na tutanunua keki. As the Suzzy Vibez. Keki ni sisi tutanunua.
Okay, thank you, thank you, thank you.
So umemrentia kanyumba?
Hata kama anaishi na hapa hivi.
Haya.
Sasa hata kama tunaambiagwa hii dunia tunaishi, shetani ako wapi?
Ako huku anaishi na sisi.
Ako huku. Unaona? Sasa mtoto wangu nimejaribu kumwombea wapi? Naona ako na tuma, kuna siku alikuja hapa. Nakuja madhe sijui. Nikamuuliza kwani unavuta bangi? Hapana ma'am, mimi hata sijui bangi nakaja. Lakini nikimwangalia naona ni kama ameanzia, unajua wakiingia kule campus kuna mambo mingi.
Campus kuna mambo watu wa manini.
Tumihadarati, naona ndio sijui na turaha twingine tumemuingia. Naona anavaa chini, hakuwa anavaa machini. Naona hizi meno hizi ameweka, nikamuuliza, sasa unaweka meno ni kusoma utasoma hata utafikiria mambo ya raha za hii dunia.
Maybe hizo meno anaweka juu. Unajua ni maybe ni age. Huwezi sema ati kuweka meno amevaa bling bling.
Unajua tu mambo sikuwa namuona na mbeleni, ameanzia once. So lazima ukiwa mzazi uone kuna kitu.
Kuna kitu inaendelea.
Alafu kitu ingine ni ako na turaha sana twa wanawake huku nje. To make the matter worse. Nikwambie, hata sijui niseme aje. Imagine hii plot yetu mama anakaa pale mwisho. Imagine mama mzee karibu miaka yangu ndio wanakuanga na yeye.
Ngoja.
Imagine.
Huyu mtoto wako mwenye umejinyima ukampeleka university okay, wanakuwa naye as in.
We si amekuwa bwana yake. Imagine mama amechukua mtoto wangu. Imagine. Kuna siku nilimuuliza, woi, umeona tu unaibisa kwa ploti mama karibu miaka yangu. Woi, mtoto wangu nimekuzaa, sikuwatupa, nimewalea na shida. We ndiye mkubwa, unafaa kuonyesha nini sister yako ile njia mzuri. Ndiye huyo.
So your son ako in a relationship na mama.
Mama, mimi sahi niko 60. Huyo mama ni kama 50 something. Imagine.
Na mkikaa naye chini shida iko wapi? Juu kama ni campus kuna wasichana warembo.
Okay, huyu mtoto si ndio, si ndio?
Mbona akujia watu age moja na mama?
Na hajawahi kuja hata hapa huku kwa nyumba yangu kuniambia, "Mam, najua siku hizi nasikia naitwa sijui babe.
Babe.
Sijui mam, ona sijui mrembo wangu babe." Hajawahi.
Hajaileta ka girlfriend?
Hata sijai muona mimi na mwanamke. Sijawahi. Sasa mimi atanisikia fununu huku nje na wamama. Najua mama plot. Hey, kijana wake ako na mumama. Nikasidwa wanasema aje. Kumbe mumama, nikachunguza pole pole sana. Na huyo unaona huyo mama ako naye juu hii plot yetu. Tukipatana na yeye kwa siasa, ananipichanga akifanya hivi ananitema mate, nikasidwa mama fulani. Sikuwa najua, sikuwa najua.
Huko unajua
Sikuwa najua, imagine.
what?
Imagine. Sasa nimeona nikiambia familia wanaweza nicheka na mambo mingi.
Mambo waanze kuongea mambo.
Unaona watu wa kanisa huku wataanzia unaona huku nje.
Yeah.
Sasa nikaona hata ni msichana mwingine aliniambia mambo ya Suzy. Suzy Vibe. Akaniambia okay, saa hii sina smartphone, lakini msichana ukuforo sana. Akaniambia wacha nikutafutie msichana wako hapo na huyu msichana atakusaidia mama.
Wow.
Sasa hao kasichana ni karafiki kananipenda sana. Afadhali angeniletea msichana kama huyo. Sasa kasichana ndio kamekutafuta, kakaniambia asiye siku tuliongea naye na video call. Na ukaniambia mam, Nitakuja.
Nasema nimekuja.
Umekuja na Mungu akubariki sana. Uko karibu sana.
Amen. Amen. So, hata sisi tumefurahia vile tumekaribisha hapa. Na kwanza acha niwaambie watu wa Suzzy Vibez. Mam, leo tumekuja kwanza katuandalia mulo. Ametuambia before anything tumepikiwa lunch.
Aki walai, oi, aki.
Sai tumeshiba. Sai so tusikize. So mam, vile umesema huyo madhe mnapatana naye kwa stairs, kuna vile
Sikuwa najua.
okay, I can't judge, but before apatane na huyu mama, huyu neighbor wako, mtoto wako alikuwa na hizi nini? Hizi mambo zenye ako nazo sahi, maybe hiyo unasema ni kama anakunywa, ni kama anavuta bangi.
Mimi sasa amekuwa worse. Amekuwa worse. Hata kuna kati sister yake alikuwa hapa, alikuwa amefunga. Anakumaliza mpaka sister yake, oh sijui. Na venye walikuwa wamependana, hiyo sio amechange yani. Mpaka sister yake nasikanyusa, mama, kwani wako na kichani nini? Kamusa ni nini? He? Karibu anigonge. Ni nini? Nimeenda kumuuliza sijui nini, ni amechukua 50 yangu. Nilikuwa nimeweka manie tu ameingia kwa nyumba. Nikamwambia cha haongeleshangwi siku hizi.
Oi.
Haongeleshangwi. Hata mimi nanyamazanga hivi. Simuongeleshagi. Nikamwambia usimuongeleshe, anaweza kukugonga.
Anaweza muumiza.
Sijui na nikaambia usistake. Usistake, kumbe alikuwa amesikia mambo yake na huyo mama. Lakini mtoto alikuwa amesikia.
Usistaki alikuwa anajua.
Lakini sasa mtoto huyu anaona nikiambia mama, mama atakufa.
Ni kweli.
Nikaona sasa wacha tu kwanza ni nyamaze, lakini hakuna kitu inafichangwa inakosa kufichuka.
Ni kweli.
Naye Mungu, mimi naombaga Mungu. Naombaga Mungu sana. Na siku za mwisho ni ngapi?
Fote.
Sasa mimi naona amechange.
Na nikuulize mam,
Na naona ni kama nilikuwa najiduka nasikia wana sijui.
anajidunga mpaka madawa?
Mimi ni kama juu.
Na sasa akijidunga masomo si atamanage hadi kusoma ama atadrop?
Sasa hapa
Unajua the biggest fear ni asome hizo 3 years ati mwaka ya mwisho ndo anasema na drop. Hiyo ndo inaweza kuwa kitu mbaya. Masomo anasoma?
ni Mungu aingililie sasa hapa.
Shule anaendanga?
Amedrop kabisa, amedrop kabisa. Kabisa. Nang'ang'ana pesa kwa kachama kangu, naenda nachukua kamkopo, natuma shule. Imagine. Hii nyumba hata siku nyingine karibu ifungwe. Nilikuwa na miezi 4 sijalipa.
Hujalipa.
Aki nikaongea tu, wacha agent mwenye plot sasa. Nikamwambia iko hivi, wewe unajua niko okay, nilimwambia niko peke yangu, baba alituacha, so wewe unanivumilia. Agent alikuja na kifua, lakini mwenyewe tuliongea naye tukasikilizana.
Wow.
Sasa nitamlipa tu pole pole, pole pole ili kwanza ni kijana amalize.
Na unaona vile Mungu anakupenda, if your landlord can anaweza kuspare hizo 4 months, hakusumbui, umemwongelesha na mtoto pole pole.
Imagine. Ni Mungu, ni hizi.
Ni Mungu tu, ni magoti yake.
Ni hizi.
So ma'am, the reason as to why umetuita, unataka tu, what can we do for you juu nimesikia wewe zile mambo umepitia, it's like ni kama unataka ku give up na mtoto wako, but hufai ku give up na mtoto wako, na unafaa mkae chini muongee.
Kabisa. Hey.
Umewahi kaa naye chini muulize, Ronald, shida iko wapi?
Okay, kuna siku hapa nilimuuliza Ronald, kwa hii plot isipokuwa mimi ni mama yako. Na unajua ajui sana sana watu wa huku juu ya nakaa na hapa hivi. Kuna siku hapa nilimuuliza tu ile tu kumpima tu. Ronald, isipokuwa hii nyumba yangu unaingia, kuna nyumba zingine hapa unaenda kutembea. Nini mam? Hiyo mshene usijui. Nikaona amenirusanisia.
Anakurushia hadi mdomo.
He, we nikamwambia pole kijana wangu, sikuwa nauliza kwa ubaya. Ah, we mkolo, we ndio hiyo ndio inakuanga shida yako. Sasa una mshene, I think kuna kitu aliona na naifikia ni kama na unaona nilianza alinipa mkolo we na mshene wana na akatoka huku nje kama amepayuka huko nje ya plot kwetu.
Akarusha mkono.
Mshene ya mkolo amepewa mshene. Sasa hata namuogopa asinigonge.
Na kukugonga na let's hope atafika point ya kugonga, but ma'am, nikikusikiza it's like mtoto wako ni huyo mwanamke mwenye ameshikana naye, ni kama ni yeye bado kuna vile anamharibu kichwa yake.
Anaona amechange mpaka huku kabisa. Amechange. Ni ukweli. Juu kuna ndoto niliota. Kuna ndoto niliota. Kuna ndoto ni sina kwambia hizi zinanisaidianga Susi. Kuna ndoto niliota. Na si Mungu hakunifunulia sura vizuri. Lakini niliona ni mwanamke. Okay, mimi nilikuwa nimelala. Imagine niliota ati mwanamke ameshika kisu hivi.
Hiyo nayo hata manage. Hiyo ni ndoto na tunaomba tunaicancel.
Ati naweza kukua.
Kukua nayo haiwezi.
Nikaomba Mungu lakini Mungu hakunifunulia vyenye.
Mungu hawezi kubali uko unapiga magoti na muomba alafu akuache kwa giza. Si ni kweli?
Ni ukweli.
And we just hope and we pray that your son afunguke tu macho.
Aki Susi.
Aone vile mam vile una struggle, nimeona umejaribu.
Aki.
If you have managed kupeleka mtoto campus na mwingine ako high school on your own, umefanya your best.
Aki.
Ni sawa?
Ni ukweli.
And tuta make sure tujue shida ilianza wapi. If we can try and solve this thing, tumuongeleshe.
Na ndio maana nimekuita unisaidie.
Kama ameingia kwa pombe, tujue kama ni rehab ataanza, but masomo atako graduation nao lazima tukuje. Keki tutakuja kukatia huku, si ndio ma'am?
Karibuni, karibuni sana. Karibuni sana.
Hiyo nini, huwezi kuwa umestruggle na watoto alafu ati mwishowe unakuja kulia.
Imagine.
So sasa ako wapi? Alienda kazi, ako shule ama ako kwa huyo mwanamke?
Hata siwezi jua kama ako kwa nyumba.
Na anakujanga kukula huko ama na
Anakujaga kukula.
huko kwake ni kulala tu.
Kwake ni kulala.
So you provide everything.
Hapana, akijisikia ataenda akahotelia kule. Lakini huku ni kwako karibu. Si unaona venye niko na jiko kubwa hapa.
Naona hadi vile umeweka stock hapa, hutaki watoto wako wakae njaa.
Niko na hizi ni unga. Si ndio? Huku chakula wakosangi.
Wow.
Imagine. Mi imagine sikuwa nasema mtoto anaweza kukunini hivyo.
Okay.
Sikuwa nasema mtoto anaweza. Nimeona tu nikuite Suzy unisaidie.
I hope huyo mama hakuna kitu amefanyia mtoto wako. Isiku ni wale wa mama wawivu wanataka kuharibia mtoto wako.
Imagine.
Si ni kweli mama?
Ni ukweli.
Na I won't leave mpaka nione huyo mtoto wako. Kae chini.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.